Siku hivyo Wednesday ya kwanza ya mwezi wa 9. Praise Jesus. Wanaume hoye, nyinyi ndio mko kwa hao mkiwa wengi. Kwa hivyo we expect a lot of bass in the house of the Lord. Kwa hivyo tushangilie Yesu. Anatuwazia mema, Simba wa Yuda anatuwazia mema, naimba amina.
Anatuwazia mema, Simba wa Yuda anatuwazia mema, Simba wa Yuda
Anatuwazia mema, Simba wa Yuda anatuwazia mema, naimba amina.
Anatuwazia mema, Simba wa
Yesu Yake, kwa sababu ya uwepo na nguvu zake. Thank you, Jesus, because of your presence in the house. And we are here, we are thanking you because you are worthy of our praises this evening. Wewe ni Mungu mkuu, pokea sifa zetu Jehova. Mioyo yetu inakuja kushukuru kwa yale makubwa ambayo umetutendea, kuona kwamba tumefikisha mwezi wa 9 katika nyumba yako, na siku Jehova Mfalme ya Jumatano ya kwanza katika nyumba yako. May your name be exalted, my God, because you are doing good things and great things, my Father. Ukiwa mwezi wa 9, Mungu, tuna believe ya kwamba ni mwezi ambao umejaliwa Baba Mfalme na baraka zako, ni mwezi Baba wa mazao, ni mwezi Mfalme wa mafanikio. We declare with our mouth, my God, ya kwamba tunaendelea Baba kuishi katika kukuona Mfalme. Asante kwa sababu ya miezi ambayo imepita, tumeona ukuu na nguvu zako Jehova, ya kwamba Mfalme umekuwa mwaminifu. Thank you because you are here, God. Thank you because of your presence, my God, upon our lives. Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako na kulitukuza.
Tunasema wewe ni mweza, tunasema wewe ni Mungu Bwana, umetuongoza
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya nguvu zako. Tunashuka ukainuliwe katika maisha yetu.
umetuongoza Bwana, sisi ni bure Bwana, unastahili Bwana, pokea sifa tukutuimbia siku katika shughuli zetu za siku, umetuongoza Bwana, umetupa amani, neema yako imekuwa juu yetu, kibali chako kimekuwa juu yetu Israeli.
Sisi ni bure bila wewe Mfalme. Zidi kutuongoza kila hatua kwa sababu wewe ni Baba mwaminifu. Asante Mfalme, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Asante Mtakatifu. Oh, rimashayanta rababozai, rimakatayanda rababozia.
Tuna sababu ya kukuabudu, tuna sababu ya kukuinua Mfalme, hakika
You are the holy God who deserve all the praises, my Father. Pokea sifa jioni ya leo. Unatupenda, unatuwazia mawazo mema.
wewe ni tuwezeshaye Bwana, kama sio wewe Bwana, Bwana hatungeweza.
Asante kwa sababu ya ukuu wako Jehova. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Asante kwa sababu ya neema zako Mfalme.
Bwana, kutoka sisi ambao tumepata siku ya leo Bwana, umelinda Asante umelinda hata watoto wetu, umelinda Bwana, umelinda kama sisi hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Thank you because of your goodness and your power. Asante kwa sababu ya ukuu wako Yesu. Asante kwa sababu ya familia zetu Yesu. Asante kwa sababu ya kanisa lako Mfalme. Asante kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya Jehova. Uheshimiwe Mfalme na tupewe sifa.
Asante Bwana kwa tunakuinua Mfalme, tunakuinua Mfalme.
Thank you because you are here, God. Hakuna kama wewe Mfalme.
Bwana ni asante kwa kutembelea Bwana kutamalaki, tamalaki katika maisha yetu, tamalaki katika maisha yetu, tamalaki juu ya jamii yetu.
Mzigo washinde Baba tukikutazamia. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Yeye mashaya Asante Yesu.
Bwana tusaidie Bwana, usipotusaidia wewe hatuna msaada mwingine Bwana.
Unaweza, unastahili, unastahili.
Wewe ndio Mungu tegemeo, wewe ndio Mungu tegemeo Bwana.
Mungu mwenye uweza, Mungu unayeinua tena Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako libarikiwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Tunakimbilia kwako Baba, tunakimbilia kwako Mungu mwenye nguvu, tunakimbilia kwako Mungu mwenye uweza. Bwana tusaidie Baba, Bwana tuvushe Baba, tuvushe upande mwingine Bwana, tuvushe ng'ambo ya pili Bwana, tuvushe ng'ambo ya pili Bwana.
There is none like you, mighty Father, so loving and gracious as you are God, so loving as you are God, so gracious as you are God.
Asante Baba, asante Bwana. Oh, hakika wewe ni mwaminifu, wewe ni Asante Bwana kwa kibali chako Bwana, umetutangulia Bwana, umetuelekeza Bwana, umetupa haki.
Ni wewe jana, leo na hata milele. Mungu mwaminifu, msaada wa karibu. Asante Mungu wa rehema, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante maana unaweza, hakuna jambo la gumu kwako.
Asante Bwana, umetuzingira na wema wako. Asante Bwana, oh, jina lako jina lako wewe ni mwaminifu.
Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Jesus. Tunakushukuru Bwana kwa wema wako, tunakushukuru Bwana kwa umbali huu, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya yale umetenda, tunakushukuru Bwana kwa neema ambayo umeachilia. Tunajua ya kwamba Bwana wewe ni mwaminifu na kile ulioanza ndani ya maisha yetu Bwana unaenda kukitimiza. Tunazidi kukaribisha nguvu zako na uweza wako pamoja nasi katika midweek service ya leo, tukiomba baraka na ushindi wako, tukiomba breakthrough ya kipekee katika ibada ya leo, ya kwamba Bwana ukatubariki, ya kwamba Bwana ukatuinue, ya kwamba Bwana ukatutende mema katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu wetu, maana ni mwaminifu. Tunakupa sifa na utukufu wote. Baba, tunapoenda kuingia katika neno lako, tunaomba ya kwamba Bwana ukatubariki, nazo sifa na utukufu Mungu zitakurudia wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana Yesu ametenda mema. Amen. Amen.
Amen.
Nataka tuweze kupiga hatua nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuweze kupiga hatua nyingine. Amen.
Amen.
Unajua kuna tabia ya kuzoea mambo, na wakati mwingine unapozoea mambo unaweza ukakosa kusudi la Mungu kwa sababu umezoea mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ningetaka tunapoenda kukaribisha mnenaji wa leo, nataka tuweze kumsifu Mungu kwa nyimbo mbili, na kwa sababu naona ya kwamba wandugu ndio wengi leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitauliza tuongozwe na ndugu Sifa. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Angalia ndugu aliye karibu naye, mwambie pastor anaweza sema wewe.
Sasa naweza
Bwana asifiwe sana. Lakini tuko na bahati maana tuko na Baba Mwangi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumpatie nafasi ndogo tu atuongoze kwenye sifa, na this time nataka umsifu Bwana mpaka kuchoka kuishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua sometimes wanaona kama nitasifu nichoke. Hapana, si Tumechoka already. We need to praise God until we feel to relax. Amen. Kwa hivyo jiandae. Bwana asifiwe sana. Wacha kumsifu Bwana hivi hivi. Utabaki hapo watu wakienda mbele. Msifu Yesu ukitoka ndani ya moyo wako. Msifu Mungu ukimaanisha. Give God the praises. Biblia inasema nini? Inasema ya kwamba uwepo wa Mungu unadumu katika sifa za watu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo the presence of God comes into the praises when we praise God. Kwa hivyo before tuende kusikiza neno la Bwana, nataka tuchukue nafasi nzuri tujiachilie katika sifa. Tumsifu Mungu vizuri na tuweze kubarikiwa. Karibu sana Babu Mwangi, and dance for the Lord. Amen. Mchezee Bwana. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi. Makofi kwa Yesu, makofi.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa
Basi tunaenda kuingia katika neno la Bwana. Kama vile nimesema, tutamsifu Bwana kwa nyimbo mbili, alafu tuweze kuingia katika kusikia neno la Bwana. Praise and worship, God bless you so much. Tuwapatie shangwe, tuwapongeze kwa sababu ya neema hiyo ya sifa, ili tuweze kupata nafasi ya kwenda kulisikia neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukakaribisha jirani yako muweze kukaa chini, aweze kuketi, alafu tunapoenda kukaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Bwana ameinua jioni ya leo, nataka kusema ya kwamba mikutano ya katikati ya wiki ni baraka. Tunapojiweka tayari kwa sababu ya Mungu kutubariki, Mungu anaenda kutubariki. Bwana asifiwe sana. Ni lazima ujiweke tayari na moyo wa kutarajia. Naomba tuweke mikono yetu pamoja tunapokaribisha Sister Kawira aweze kutuletea neno la Bwana jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Bwana akubariki. Asante kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya usiku wa leo. Inua mkono wako wa kuume tumwamini Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu jioni ya leo. Asante kwa ajili umekusudia kututenda mema, umekusudia kunena nasi Mungu wa rehema. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya mtumishi wako uliyemuinua, ili Mungu wetu akaweze kuleta lile neno ambalo ulipenda tuweze kulisikia usiku wa leo. Tunaomba ukamtumie kama chombo chako, ili Mungu ujumbe wako ukatufikie, na Mungu katusaidie kulishika na kutembea neno lako, kwa sababu huu ni unabii wako usiku wa leo kwa ajili yetu. Tunaomba tukapate nafasi mioyoni mwetu ya kuweza kulipokea neno lako. Katika yote Bwana, sifa na utukufu zikurudie. Mpatie usemi na ufunuo, nalo jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kupokea.
Amen.
Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukuru Mungu kwa sababu ya muda na dakika hizi. Najua kuhubiri si kama kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati dada aliniambia nitasimama hapa madhabahuni, najua sasa baba yangu ya hapana. Na nilikuwa nimeambiwa pia na chairlady nitahubiri mchana, so I was kind of what is happening. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajua ya kwamba wakati mwingine Mungu unasukuma usome Biblia hata wakati hauna appetite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilifanywa niisome kutoka Revelation, Genesis, Genesis, Revelation, nikitafuta neno. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alinisaidia. Asante Dad kwa sababu ya hii opportunity. I will never take it for granted standing on this altar. Sijawahi zoea hii madhabahu. Kwa sababu nilikuwa nimewahi kuulizanga mchungaji, nikamuuliza mchungaji tu fulani, nikamuuliza mbona na nimeenda kwa madhabahu ya kwetu siku mingi, kila wakati nikienda kusimama nasikianga na katika ni kama mtihani. Wakati nilikuwa nafanya mtihani ulikuwa unasikia una wasiwasi. Akaniambia kwa sababu madhabahu haizoeleki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa sababu hii opportunity ambayo amenipa. Lile neno ambalo nilishare na wamama mchana ndilo tu tutashare pamoja nanyi, kwa sababu lilinibariki sana wakati nilikuwa nalienda through, pia mimi lilinifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati on Sunday tulipewa kuhusu kuomba, mchungaji akatuambia kila mtu achukue siku yake ya kuomba, na watu wakachukua siku. Sasa wakati nilikuwa natafuta neno, nilimizika kwamba tujifunze how to maintain a consistent and healthy prayer life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi tunavyoweza kudumisha mfululizo ama tabia zetu za maombi. Bwana Yesu asifiweni. Kwa sababu whatever is born in God overcomes the world. Hii ni by mastery of the faith. Bwana Yesu asifiwe. Hii iko katika kitabu cha 1 John 5 and verse 4, ya kwamba chochote ambacho kimezaliwa na Mungu huwa kinadumishwa, I mean, huwa kinashinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiweni, kupitia imani. Na wakati nilikuwa na tafsiri na najaribu kutafuta neno, nikaanzia kujiuliza kwa nini shetani huwa anasumbua Wakristo. Bwana Yesu asifiweni. Na wakati nikaanzia kufikiria kwa nini watu wanasumbuliwa sana na shetani, nikaanzia kujiuliza, is the devil that powerful? Si hata unajiulizanga hivyo. Sasa leo nikuje na ujumbe wa Revelation ambao nilipata kwamba yes, yes. Kwa nini? Kama utajijua atakuwa very powerful. Kwa sababu in this life that we are living, hii maisha ambayo tunaishi kama binadamu, niko na experience somewhere, nimewahi ishi na watu wakakosana, mume na mke.
Kwa hivyo baba alisimama akasema, uchukue chako uniachie changu. Kwa hivyo kama nguo ni mimi nimenunua, unaacha yako unaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo ni binadamu, sio kama Mungu. Kwa hivyo wakati Mungu alipokosana na shetani, alimshusha duniani, lakini hakumnyang'anya zile vipawa na zile vitu alikuwa amempa. Tumekubaliana mpaka hapo? Hakunyang'anywa, alishushwa na nguvu zake, na ndizo anatumianga mpaka wa leo. Kwa hivyo lazima tukue very alert na attentive kumenyana na hizo nguvu. Bwana Yesu asifiweni. Sijui kama mbona mmenyamaza hivyo wazee. Enda ufanye utafiti wako wewe uone hivyo. Hivyo ndivyo nilipata revelation kwamba binadamu anachukuanga after mmekosana kile ni chake, lakini Mungu hakunyang'anyangi, unaachangwa nacho. Na hiyo ndio sababu mpaka wa leo tusipojijua kama Wakristo, especially kwa njia ya kuomba, tutataabika, tutang'ang'ana kwa hii maisha. Kwa hivyo nataka mtu please anisomee kitabu cha Act, Matendo ya Mitume chapter 3 and verse 1. How to maintain a consistent and healthy prayer life. Kuna mtu amepata? Act of Apostle, Matendo ya Mitume chapter 3 and verse 1.
Inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Amen. Saa ya kusali saa 9.
Na mtu mmoja
Hapo tu chapter 1 peke yake. Petro na Yohana wakakwea kwenda kuomba saa ya kusali saa 9. Sasa kuna kitu tunafaa kutengeneza kama schedule ama mfululizo wa maombi katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hiyo saa 9 iliandikwa saa 9 ya the actual time ya ile ambayo walikuwa wanaenda kuomba. Kwa hivyo inaonekana ni watu walikuwa na mpangilio ama schedule ya maombi. Bwana Yesu asifiweni.
Amen.
Kwa hivyo kama Mkristo nikafikiria kwamba hebu tuangalie Mathayo 6 and verse 5. Chapter 6 and verse 5. Saa ya kuomba. Nikajiuliza kumbe kuna saa fulani ya kuomba.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi.
Kama anza hapo mwanzo,
Tena msalipo
msalipo, sio kama mtasali, msalipo ambaye alafu endelea.
msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Niendelee.
7 inasema nanyi mkiwa katika kusali. Nanyi mkiwa katika kusali. English inasemanga and when you pray. Bwana Yesu asifiweni. Kwa hivyo kama vile tu mchungaji huwa anatuambianga kwamba sio option, ni kusali. Bwana Yesu asifiwe. Na nikajiuliza, kwa hivyo ndio tukue na hii schedule ya maombi. Nika imagine kwamba mwanafunzi yoyote mwenye huwa anasoma wakati anajisikia, Bwana Yesu asifiwe, anajisikia kusoma ndio asome, huyo mwanafunzi hawezi pita mtihani. Si ni kweli Mr. Muchira? Na wakati mwanafunzi anasoma mtihani ukiwa wa kesho, huyo mwanafunzi pia hawezi pita mtihani. Kwa hivyo lazima awe very prepared. Hivyo tu ilivyo maisha ya Mkristo katika maombi, ya kwamba lazima tuwe watu wenye wako na that schedule ya maombi. Wakati fulani na fulani ni vizuri kuwa nitakuwa nafanya hili na hili, siku fulani na fulani nitakuwa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa Wakristo wa kuomba wakati tunataka ama wakati umejisikia. Na sijui kama ni mimi peke yangu huwa najihisi hivyo, lakini kila asubuhi nikiamka in my life huwa nasikia kama sitaamka, niendelee tu, niendelee siku mzima.
Lakini ukikumbuka that schedule ile uko nayo, niende kazini, niko na hiyo ni Kimani, niko na suit nilikuwa nangojewa hapo kwa mlango nitapeana. Kwa hivyo ikipita saa 2 nitakuwa nimemess. Kwa hivyo hiyo schedule lazima ikuwe tight. Kwa hivyo kwa maisha ya Mkristo, every time umepanga hiyo schedule yako ya maombi, on Thursday nitakuwa mlima, nitakuwa ninafunga na kuomba na hakuna kitu ingine itanitatiza. Kwa hivyo kwa hiyo muda ama kutoka saa hii kwenda saa hii nitakuwa naomba. Hakuna kitu kitakutatiza. Na ukizoea hivyo itakuwa ni kama utakuwa na hiyo inaitwa discipline. Bwana Yesu asifiwe. Psalms chapter 55 and verse 16.
Tasoma. Nami nitamuita Mungu, nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa.
17.
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na
Hayo masaa ambayo atayaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile jambo kupitia hizo nguvu za maombi ya hayo masaa, hapa nyuma mwisho 18 anasema aje?
18. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi.
Ameiokoa nafsi yangu iwe salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walioshindana nami ni wengi. Kwa hivyo in spiritual battles tunapigangwa sana. In fact, nilisikiza mhubiri mwingine akiongea na nikaona kweli that's true, kwamba mambo ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho ni makubwa mno. Alisema kwamba ile yenye tunaonaga na macho yetu ya mwili ni kama kuota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo mengi na kuna mapito ya mapigo ambayo huwa tunapitia bila kujua kama hatutakuwa watu wako na procedure ya kusali. Bwana Yesu asifiweni. Sijui kama mnaonanga wale wana dini zingine tofauti vile wako consistent na hizo programming of their. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua ya kwamba kupitia hiyo schedule kuna vile unakuwa mtu mwenye ako na discipline ya maombi, ama vile mpangilio huo unakusababisha ukuwe mtu very disciplined. Bwana Yesu asifiweni.
Amen.
Nikajiuliza kwa nini Yesu alikuwa anaomba sana na hakuwa na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliomba tu? Alikuwa ni muombaji sana. Hana shinda zenye tuko nazo, kwa sababu ukienda kuomba wakati mwingine unakumbukanga 1 2 3 ya maisha yako, ndio sasa unaweka mambo ingine hapo mbele na ingine na ingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja in a realization kwamba Yesu alitaka again that power over any problems. Bwana Yesu asifiwe. Over any attacks. Kwa hivyo kupitia yale maombi ilimpa that strength na command. Tunakumbuka the scenario of Lazarus. Wakati alienda kufufua Lazarus, alikuwa siku mbili nyuma na maombi. Kwa hivyo aliomba na ndiposa akatokelezea kwenda kumfufua Lazaro. Kwa hivyo alikuwa na zile nguvu zile alizipata kutoka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikajiambia ya kwamba wakati tu nilikuwa natafuta hili neno ya kwamba Mkristo ambaye anataka kusucceed kwa hii maisha ambayo tunayoyaishi saa hizi lazima awe mtu wa maombi throughout, wakati wa shinda na wakati hakuna shinda. Kwa nini? Ujiwekee hakiba. Katika kitabu, I think in Psalms 24, sikumbuki verse vizuri, ya kwamba utakapozimia wakati wa vita ni kumaanisha haukuwa na nguvu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unakuwa mtu mwenye umekuwa kwa maombi kwa muda, any attacks, kwa sababu tumeishi katika vita, tumeambiwa kwamba hatupigani kwa nyama na mwili, tunapigana kwa roho. Kwa hivyo sisi ni watu wa vita. Kama hujawahi jua, wakati ulisema umeokoka, ulitangaza vita. Whether you like it or not, vita utafanya nini? Utapambana. And so kwa sababu sisi ni watu wa vita, sijui kama umewahi ona wale watu wenye wanaendanga kwa zinaitangwa nini? Hizi taekwondo nini hizi za kupigana. Hao watu wanafanyanga practice now and then, now and then, ndio wakuwe that used. Ndio siku ya kupigana utaona vile anapigana, hata wewe utajua huyu amefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hivyo sisi Wakristo wakati mwingine tumeregea.
Wakati tunaomba, tunaendanga wakati mtu ako na shinda. Wakati umefinyiliwa na shinda, ndio tunajitoanga sana, tunaomba sana, tunafunga sana. But wakati huu mwingine tuna relax. Na wakati tumerelax, tuliambiwa ni kama tumelala. Na wakati tumelala ni kama kwamba shetani saa hiyo ndio anakujanga, anapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati shida itakuja, unajaribu kujigeuza, unashangaa what happened? But you slept. Ulilala kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati umekuwa muombaji, unapata that authority, na kwa hivyo unaweza command any problems na unaweza kuwa ahead of anything that may happen. Kwa hivyo unakuwa na that courage ya kuface chochote ambacho kitakuja, kwa sababu nimeshasema kwamba tuko vitani, and whether you like it or not, you are in a spiritual battle. Kwa hivyo itakuja tu, na ikikukuta hujajipanga, sidhani utakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa nini tunahitaji mpangilio wa maombi? Hiyo hii si njia tu ya kuitisha ama kupeleka mahitaji kwa Mungu, bali ni njia ya kukaa juu ya mahitaji yanapojiri. Na ni kama ni channel ya empowerment. Bwana Yesu asifiwe. Inakuempower, unakuwa mtu mwenye una empower, unakuwa empowered. Kwa hivyo sijui, angalia mwenzako muulize hapo, unaona kama utatengeneza that schedule ama kutaenda aje? Kwa sababu schedule ni kitu ya muhimu sana kwa Mkristo. Ama unaitengeneza one week, next week inasahaulika. Ulikuwa umesema utakuwa unaamka 5, unaomba, unaomba siku tatu, siku ya 4 inasahaulika. Baba kwa hiyo anajua chenye nasema. Siku ya 4 inasahaulika, anachukulia after 2 weeks. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, kwa sababu sisi pia ni binadamu. Mungu atusaidie. Tunakumbuka pia another time wakati Yesu alipanda mlimani, wakati alikuwa ana undergo the temptations, wakati Yesu alikaa pale, wakati ameshuka akaenda Galilaya, mnakumbuka, na wanafunzi wakamletea yule mtu mwenye alikuwa na pepo, walishindwa mpaka kuponya wao. Lakini wakati Yesu alionekana na zile pepo kwa umbali, zilianzia kuongea, zilichemka. Bwana Yesu asifiwe. So we see the power of prayers. The power of prayers. Na si prayers pekee. Una imagine Yesu akiwa mlimani 40 days ya fasting and prayers. Kwa hivyo alishuka na nguvu. There is power wakati umekuwa muombaji. Unatamkanga, unashangaa what is happening. Tukimaliza, hebu tuangalie hiyo verse ya Luke chapter 4 and verse 14. Kwa hivyo kama vile nimesema ni kwamba maombi huwa inamuempower, inatusaidianga sana ili tuweze kukamilisha zile assignment ambazo tumepewa hapa duniani, kwa sababu we are under assignments. Kuna vitu ambazo tumeambiwa tufanye, kuna mambo ambayo tunapaswa kufanya, na si throughout, kwa muda mchache tu tunaenda. Sisi ni wasafiri. Kwa hivyo wakati unakuwa mtu persistent na maombi, unasaidia kwamba the assignment that God has given you itakuwa rahisi. Hautang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni an assignment umepewa, unajua sana sana najuanga nimepewa assignment ya watoto. Kwa hivyo nina watoto ninafaa kutunza. Wale watoto sio wangu, ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina assignment ya ile kazi ninapaswa kufanya kanisani, nina assignment ya maisha yangu, nina assignment kubwa. Kwa hivyo through prayers itanisaidia kufanya ile assignment kwa urahisi bila kung'ang'ana. Luke chapter 4 and verse 14.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Yes.
Niendelee.
Habari zake zikaenea. Alikuja kwa nguvu. Kwa sababu gani? Alikuwa katika maombi. Kwa hivyo tundumuni katika maombi, na wacha mtu awe na schedule. Wacha tuache kuomba tu wakati mtu amejisikia. Unachukulilia pale wakati shinda zimekuja. Unaachilia pale wakati mambo imekuwa nywee. Bwana Yesu asifiwe. Kasikia mhubiri mwingine akiongea kuhusu the two prostitutes in the Bible, mahali ambapo baada ya Solomon kupewa kutunukiwa na Mungu the wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Na wale the two prostitutes wakaja, wamepata watoto wote wawili, na mmoja amelalia mtoto wake usiku akiwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mwenye alimsikia huyo mhubiri ama ni mimi peke yangu. And yule mwenye alilalia mtoto ni kumaanisha alikuwa amelala kabisa.
Na yule mwenye alinyang'anyana mtoto akabadilishana, ni kwamba alikuwa amelala kabisa. The danger of sleeping spiritually. Tutanyang'anywa baraka zetu. Let us awake, tuamke, tujikungute na tuwe watu wako na shendi ya maombi. Kutoka leo tusiombe wakati tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tuwe Wakristo wenye tunaenda mbali. Hata mimi hili neno linazidi kunitia nguvu. Karibu mchungaji.
Asante. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu tuombe, na ndiyo sababu tumepokea neno hilo la maombi, na tumeambiwa kwamba Yesu kwa wakati wake aliomba, alimulilia Mungu, alimuita Mungu kwa sababu alikuwa na haja ya Mungu. Biblia inasema Yesu katika wakati wake aliomba kwake yeye ambaye angeweza kumsaidia. Wapendwa, nashukuru Bwana kwa sababu ya neno hilo. Kuna kitu Mungu anaongea nasi kwa ajili ya maombi, na Mungu leo ameongea nasi kuhusu kuwa na schedule of prayer, na ni vizuri kuwa with a schedule of prayer. Tulisema ya kwamba wiki hii ni wiki ya maombi, na nashukuru Bwana kwa sababu neno limekuja kwetu ya kwamba ni wiki ya maombi. Na wale mlikuwa katika midweek service ya last week, that was the message. Bwana asifiwe sana, ya kwamba inatupasa tuombe, inatupasa tuliitie jina la Bwana. Tusilegee katika masuala ya maombi, tusilegee katika kuliitia jina la Bwana. Unaweza ukalegea katika mambo mengi, lakini usilegee katika maombi. Bwana asifiwe sana. Tusitafute sababu kwa nini tusiombe. Ukitafuta sababu kwa nini usiombe ziko, lakini lazima tukatane na sababu hizo, tuweze kwenda mbele za Bwana, tumwambie Mungu atusaidie katika swala la maombi. Nataka tusimame kwa miguu yetu, tuchukue dakika 2, dakika 3, tumwambie Bwana Mungu wetu atusaidie mahali tumekosa kuomba. Samueli akasema nisimtende Mungu dhambi kwa sababu ya kutokuomba. Unajua, unaweza kuona kana kwamba kutokuomba ni rahisi, lakini Biblia inasema Samueli akasema ya kwamba asimtende Mungu dhambi kwa sababu ya kutokuomba. Hata na sisi tusimtende Mungu dhambi kwa sababu ya kutokuomba. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu akusaidie. Maybe unaona maisha yako ya maombi yana mahitaji, unahitaji Mungu akusaidie, unahitaji Mungu akuneemeshe na zaidi. Chukua nafasi, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akuwezeshe kuomba, mwambie Bwana akusaidie kwa sababu ya ukaa miguuni pa Bwana katika maombi, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tuweze kuomba. Ni Mungu amenena nasi katika usiku wa leo kwa swala la maombi. Kwa hivyo enda mbele za Bwana, liitie jina la Bwana, mwambie Mungu akusaidie. Wakati mwingine tunaona kana kwamba we are really praying, lakini Yesu akaambia ya kwamba mpaka sasa pengine tumelala, pengine tumetoa visababu, pengine tuko na mambo mengi yametusonga. Tuangalie sana, Biblia inasema nasi ya kwamba neno hili lilipokuja, tulijifunza Jumapili ya kwamba neno lingine lilianguka kwenye miiba, mahali kujijaa shughuli, na wakati ambao neno lilijaribiwa, shughuli likalifinyilia lile neno, halikuzaa matunda. Mungu anataka tumuite, amesema niite nami nitakuitika. Shughuli zinaweza kutubana, mambo yanaweza kutuinukia, tunajikuta hatuna tena muda wa kuomba. Ijapokuwa Mungu amesema tuombe, lakini shughuli, miiba ya maisha haya, mashughuli za siku ya leo yakasababisha mpendwa, hata nafasi ya kupiga magoti hatuna, kwa sababu tumezungukwa na shughuli. Tujihadhari na shughuli na shida za maisha haya, tusije tukakosa nafasi ya kuomba. Mungu anasema tumuite na yeye atatuitika. Mungu wetu, asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu neno lako halitakurudia bure. Mungu wetu, unanena nasi Mungu wetu, maana unatupenda, unatuita tena magotini, unatuita tena madhabahuni pako, unatuita tena kwenye nyumba ya maombi, unatuita tena kwenye kusanyiko la maombi, tukaweze kuliitia jina lako Bwana. Tunaomba Mungu wa mbingu na nchi ukatusaidie mahali tumelegea tukakosa kuomba, Mungu ukatusamehe na ukatusaidie Bwana, tukaweze kuinuka tena na kuweza kuomba na kuweza kuliitia jina lako na kuweza kutafuta uso wako maadamu unapatikana. Asante kwa mtumishi wako Bwana, asante kwa kunena nasi neno lako. Tusaidie kuomba Bwana kama jinsi umenena nasi Mungu wa rehema, tuwezeshe kuomba Bwana, tuokoe na roho ya kutokuomba, tuokoe na roho ya kustarehe Zayuni, tuokoe Mungu wa rehema na mashughuli ambazo Bwana yanazuia tusiombe. Mungu tuwezeshe Bwana, tukaweze kuwa na nafasi ya kulitia jina lako katika jina la Yesu Kristo. Vikwazo na vizuizi, miinuko ya adui tunaikanyagia chini katika jina la Yesu Kristo, na tunaomba neema ya kuomba, tunaomba neema ya kutafuta uso wako, tunaomba neema ya kulitia jina lako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunena nasi, asante kwa Kwa kuzungumza nasi. Tunakushukuru Bwana, tusaidie basi kuomba Mungu wetu, ili Bwana tukatimilize kusudi lako. Pokea sifa na utukufu wote. Nataka kuomba na mtu anasema, mchungaji, niombee, ninatamani kuomba, ninatamani kumtafuta Mungu, lakini nahitaji maombi kwa sababu nimelemewa, nimejikuta ninang'ang'ana, nimeshindwa, nahitaji maombi. Nataka niombe pamoja nawe, nataka tuombe pamoja ili tumwamini Bwana pamoja. Mungu akuwezeshe, Mungu aniwezeshe tuweze kuomba kama jinsi inavyotupasa. Wewe unasema mchungaji niombee, nyosha mkono wako tuweze kumwamini Bwana pamoja. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu ni anatenda. Neno la Mungu halitamrudia bure. Nataka niseme ya kwamba wewe ambao unajiangalia unasema nimepungukiwa katika maombi. Siongei na wale ambao they are okay, their prayer life is just they can't even say it is just up there, they are just swimming in prayer. Siongei juu ya hao, naongea wale watu wanasema mchungaji please niombee, nataka msaada wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Mungu, maana hakuna jambo lisilowezekana kwako. Mungu wetu umesema niite nami nitakuitika. Baba Mungu wetu, unajua udhaifu wetu, unajua kulemewa kwetu Bwana, unajua mahali tumepungukiwa. Tazama mikono imenyoshwa juu mbele zako Bwana. Watumishi wako wanatamani kuomba, watumishi wako wanatamani kukaa magotini, watumishi wako wanatamani kusimama katika pengo na anahitaji msaada wako. Msaidie mpendwa huyu Bwana, msaidie huyu ndugu Bwana, msaidie huyu dada, matamanio ya moyo wake Mungu wetu ukamsaidie mahali amelemewa, amekwama. Baba, tunaomba msaada wako. Wewe ndiye Mungu utuwezeshaye. Neno lako linasema ya kwamba wewe ni Mungu utuwezeshaye. Naomba Bwana ukatuwezeshe, naomba ukawezeshe mpendwa huyu akaweze kuwa na maisha ya maombi yaliyo na utofauti. Ile schedule ametamani kuweka Bwana ikawekeke na ikaweze kutimilika katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umesema ombeni nanyi mtapewa. Baba, watumishi wako wameomba, wapewe neema ya kuomba. Naomba neema hii juu ya maisha ya kila mmoja wao, juu ya kila mmoja wao. Mungu wa rehema, Mungu wetu, achilia neema ya maombi katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kusikia maombi yetu, asante kwa kutenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu, maana Bwana Yesu ni mwaminifu, anatenda mambo mazuri. Nataka niseme ya kwamba maombi yanakuhitaji mpendwa, na wewe unaweza kuwa pale hujawahi kumpatia Yesu maisha yako na unatamani sana kuwasiliana na Mungu. Wacha nikwambie mpendwa ya kwamba kuna sababu ya kuweza kumkaribisha Yesu katika maisha yako ili uweze kuweza kuomba maombi haya. Hautaweza kuomba kama hujawahi kutengeneza maisha yako na Bwana. Ni lazima umpatie Yesu maisha yako. Ni lazima umwambie Bwana, karibu katika maisha yangu, ili uweze kufanyika kuwa mwana katika nyumba ya Bwana. Unapoomba Mungu anasikia maombi yako, lakini kama bado unaogelea dhambini, kama bado uko ndani ya dhambi, Mungu anatamani uweze kumrudia. Na ndio sababu Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe na uzima teletele. Kwa hivyo unayenisikiliza ukiwa nyumbani, unayenisikiliza ukiwa mahali hapa, nataka nikwambie mpendwa, the first step is to give your life to Jesus. Unapompatia Yesu maisha yako, yanakupatia nafasi ya kwenda mbele za Bwana. Pengine unatusikiliza na pengine unatuangalia, nataka niseme unahitaji kumpa Yesu maisha yako, na hakuna njia nyingine, ni lazima umkaribishe Yesu. Biblia inasema nini kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20? Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, mtu akisikia sauti yangu na aweze kufungua mlango wake, nitaingia ndani ya moyo wake na nitakula pamoja naye. Kwa hivyo lazima umkaribishe Yesu, lazima umwambie Bwana, karibu katika maisha yangu. Kama uko pale hujawahi kumpatia Yesu maisha yako na unataka kumpatia Yesu maisha yako usiku wa leo, kuna ombi la rahisi sana la kuweza kuomba, na ningetamani niweze kuongoza katika ombi hilo ili ukaweze kumpatia Yesu nafasi katika maisha yako. Ukiomba ombi hili kwa imani, Yesu ataingia ndani ya moyo wako na maisha yako yatakuwa jinsi yalivyokuwa. Nataka ufuate nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, na usiku wa leo nakukaribisha uingie ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, uniokoe, unisamehe dhambi zangu, nifanyike kuwa mtoto wako.
Moja kwako mwenye usiku wa leo kukaribisha Bwana ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi, niokoe, samehe dhambi zangu, nifanyike kuwa mtoto wako.
Nimekubali mimi ni mwenye dhambi na nimekubali ukanisamehe, ukanifanye kuwa mtoto wako.
Nimekubali mimi ni mwenye dhambi na nimekubali ukanisamehe, ukanifanya kuwa mtoto kutumikia.
Kuanzia leo nikutumikie.
Asante Yesu kwa kusikia maombi yangu, asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen. Ni swala la kumkaribisha Yesu na Yesu anaingia ndani ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna sababu zote za kukushukuru kwa ajili ya wapendwa ambao Mungu wa rehema wanafanya uamuzi katika maisha yao. Na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Naomba ukaweze kuwasaidia, wakaweze kusimama na kutembea katika ukweli wa neno lako. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana, kwamba wokovu huu utadumu ndani yao, na Mungu wetu, jina lako litatukuzwa maishani mwao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Basi nashukuru Bwana kwa sababu ya neno la Mungu usiku wa leo, na ninajua ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Tuko kanisa kubwa, tuko kwa kanisa lingine liko Without Walls, watu wengi wanatutazama kule waliko.